Tupate maneno kidogo tu. Kidogo tu mzee wangu. Salama mzee.
Salama.
Bwana pole kwanza.
Asante.
Bwana mmecheza vizuri lakini matokeo ndio yameamua, mmepata sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shida ilikuwa nini?
Mpira una matokeo matatu: kushinda, sare, kufungwa. So tumetoa sare, imekuwa faida kwao, lakini haimaanishi kwamba timu yetu ilikuwa mbaya zaidi kuliko wao. Wao walichokuja walikuwa wanatafuta matokeo haya mawili katika matatu, moja washinde au wasare, na wamefanikiwa kusare.
Kushinda au kusuluhu hey, kutoa sare.
Vipi unaongeleaje sababu ambazo amefanya mwalimu? Je, zimeleta manufaa kwenye timu?
Sababu huwezi kuziongelea katika ubaya wowote, kwa sababu yule ni mwalimu, anajua wapi abadilishe mbinu zake ili kutafuta matokeo aliyokuwa anayatafuta. Siwezi kulaumu katika sare ya aina yoyote ile, wala siwezi kulaumu katika hesabu ya mwalimu. Mwalimu kafanya vizuri, hakuna mahali alipokosea, na ndio maana kipindi cha kwanza walivyoenda mapumziko, nani Pacome alikuja kupasha na akaingia sabu kipindi cha pili, na tulishangilia alipokuja tu kupasha, tukaamini kwamba Pacome anakuja kutubadilishia matokeo, na kweli alibadilisha mchezo, alifanya vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu, imekuwa kwao katika matokeo ya sare.
Mchezo yes. Kwa mnafanya matokeo sasa.
Bwana unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Isaac.
Isaac.
Yes.